Ametushirikisha vizuri kijijini. Tumetenga maeneo ya mifugo, tumetenga maeneo ya wakulima, tumetenga maeneo ya misitu ya asili, tumetenga maeneo ya vyanzo vya maji, tumetenga maeneo mpaka ya makaburi tutakayozikiana, kwa sababu Dar es Salaam ile zamani ilikuwa kama Kilwa, nyumba moja moja moja, lakini sasa hivi sehemu ya kutema mate Dar es Salaam hakuna. Sehemu ya kuzikia maana yake kwenye kata ya kwangu mimi na kata zingine kwenye wilaya ya Kilwa zimetengwa. Mheshimiwa Rais malipo ya anayoyafanya toka siku aliyowapa urais wa nchi, Mwenyezi Mungu atampa, Mwenyezi Mungu ampe.
Neno ya mradi huu utatupeleka mbele mbele zaidi, kwa sababu kila mtu atajua hiki changu, hiki cha mwenzangu. Ni maana ya mipaka kule kina babu wakivyofanya. Na hili sijui umeliona wapi ndugu waziri, hili litatupeleka kweli, migogoro tutaacha ndani ya wilaya ya Kilwa.
Shukrani sana za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi ambao unaoweza kumpa haki ya kila mtu mahali alipo na kuweza kumtambua, pia kuviheshimisha vijiji kuweza kumiliki ardhi na kuwatambua wananchi wake waliopo katika vijiji, kila mtu na haki yake aweze kupewa.
Katika namna nzuri ya kutunza mazingira kwenye maeneo yetu ni kuanzisha miradi ambayo inaweza kusaidia kutunza yale mazingira yetu. Tunzeni mazingira kwa kuanzisha hizo WMA. Mkaanzisha vikundi kwa mwenyekiti wa vijana, vijana ndio katibu wa vijana. Misitu yote hiyo iliyotengwa, hamasisha makundi ya vijana waanze kufuga nyuki. Sisi kwetu kule tunafuga nyuki. Nyuki lita moja mpaka saa hizi tuko mbali kweli kweli. Si 15 inakwenda huko. Sasa ni uchumi ambao huendi kupalilia mzinga, ila utastawisha ile misitu isichezewe. Waheshimiwa madiwani, hamasisheni makamanda kwenye vijiji huko waanzishe hata hili zoezi la kufuga nyuki. Utaona ustawi wa wananchi unakuwa mkubwa sana, sababu asali inatakiwa tunazalisha kidogo sana. Dunia nzima inaiangalia Tanzania tuliyotunza misitu kwa hekima. Nchi nyingine hawafugi nyuki kwa ubora kwa sababu wana vita kila uchwao na kila uchwao. Sisi tumetulia na amani yetu. Fuga nyuki, weka mizinga 10 pale, ujaribu uone. Kesho kesho kutwa unabaki hata babu hapa unavyomuona hivi anasema kama amezeeka zeeka aone, akianza kufuga nyuki huyu kijana huyu.
Njaa.